Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Mto Kongo ni mojawapo wa mto mrefu zaidi duniani. Mto huu urefu wake ni kilomita takribani 4700, maili takribani 2920 kutoka ndani kwenye kitovu cha bara la Afrika hadi bahari ya Atlantiki, ukipitia msitu wa mvua tele ulio wa pili kwa ukubwa duniani. Mto Kongo huyabeba maji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taifa la kupendeza lenye utajiri tele wa rasilimali na malighafi, lakini taifa lililokumbwa na misukosuko tele. Ukubwa wa DRC Congo ni karibia Ulaya ya Magharibi. Taifa hili ambalo wakati mmoja lilikuwa ni miongoni mwa mataifa tajiri zaidi Afrika, limelemazwa na miaka mingi ya unyonyaji na sasa raia wake ni miongoni mwa maskini zaidi Afrika. Lakini katika maeneo yanayopita mto huu mkuu kunapatikana madini mengi ya thamani kubwa na wanyamapori tele wa kupendeza wasiopatikana kwingineko duniani. Kwa miaka na mikaka ambayo maji ya mto huo yamekuwa yakitiririka kuelekea baharini, mto Kongo umechimba bonde la kina kirefu chini ya bahari, bonde la chini ya maji ambalo limeingia kwa mamia kilomita ndani ya bahari ya Atlantiki. Ukatumiwa vyema, mto Kongo unaweza kuzalisha karibu maradufu ya umeme unaozalishwa katika bwawa kubwa zaidi la kuzalisha umeme duniani, bwawa la Three Gorges nchini China, na kusambaza umeme maeneo mengi Afrika. Wareno walikuwa ni wazungu wa kwanza kuugundua mto huo mnamo mwaka wa 1482 walipoyaona maji yaliyojaa matope na mchanga yakifika mbali ndani ya bahari. Waliyafuata maji hayo hadi wakafika kwenye pwani. Walikutana na ufalme wa Kongo, ufalme uliokuwa umepangwa na ukapangika na uliokuwa na mawasiliano na watu wa nje. Walikuwa wanajihusisha na biashara ya watumwa na pembe za tembo. Lakini kilomita 10 maili 62 ndani ukifuata mto huo kuna sehemu kubwa iliyojaa maporomoko ya maji ambapo huwezi kupita kwa kutumia boti au mtumbwi. Ilikuwa ni karne kadhaa baadaye pale mpelelezi maarufu Henry Morton Stanley alipokuwa mzungu wa kwanza kusafiri umbali wa mto huo wote. Kutoka pwani ya East Africa ama pwani ya Afrika ya Mashariki, ilichukua siku 999 kufika pwani ya Atlantiki, pwani ya Magharibi, na kuwasili kwake katika mji wa bandarini wa Boma mnamo mwaka 1877 kulifungua njia ya watu kufika ndani ya Kongo na kulibadilisha taifa hilo daima. Katika kipindi ambacho wazungu walikuwa wakijitafutia himaya na koloni za kutawala, Mfalme Leopold wa Pili wa Ubelgiji alifanya Kongo kuwa mali yake binafsi. Alimwajiri Stanley kusimamia shughuli ya kuvuna utajiri wake na pia kujenga reli kurahisisha usafiri. Kwenye kingo za mto Kongo, baadhi ya walioteswa zaidi na kufanyiwa unyama usioelezeka chini ya utawala wa Mfalme Leopold walikuwa ni watu wa jamii ya Mbilikimo waliolazimishwa kuvuna laba kutoka kwenye miti misituni. Mbilikimo bado huishi msituni akiwinda wanyama na kuchuma matunda ya porini. Taifa hilo kubwa la Afrika ya Kati ama Central Africa linafahamika kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, DRC Congo. Limekuwa likitumiwa kwa karne nyingi na watu kujitajirisha. Mwanzoni ilikuwa ni wapelelezi wazungu, kisha Wabelgiji na mfalme wao katili, na baadaye viongozi wa Kongo waliojawa na ulafi na tamaa. Mwaka 1960 taifa hilo ambalo kwa miaka mingi lilikuwa chini ya utawala wa Belgiji na kufahamika kama Kongo ya Ubelgiji lilijipatia uhuru wake. Habari picha ni Waziri Mkuu Patrice Lumumba kushoto na Waziri Mkuu wa Ubelgiji Gaston Eyskens wakitia saini hati ya uhuru mnamo mwaka 1960. Baada ya uchaguzi kufanyika, waziri mkuu wa kwanza akawa Patrice Lumumba, lakini baadaye misukosuko ya kisiasa aliomba usaidizi kutoka kwa muungano wa Sovieti. Wakati huo vita baridi vilikuwa vimepamba moto na Ubelgiji na CIA wa Marekani waliingilia kati na kumuunga mkono mkuu wa majeshi Mobutu Sese wa Seko. Mobutu Sese Seko alimkabidhi Lumumba kwa waasi ambao walimuua na kukatakata mwili wake kisha kuyeyusha kwa tindikali. Habari picha ni Mobutu Sese Seko mnamo mwaka 1984. Na hii picha unaiona hapa ni Lubumbashi hapo mnamo mwaka 1979 ikisema hivi: asante Rais Raia Mobutu Sese Seko, tumaini letu pekee. Mwaka 1965 Mobutu alichukua uongozi kama rais wa nchi hiyo baada ya mapinduzi ya serikali yasiyokuwa na umwagaji wa damu. Mara moja aligeuka kuwa dikteta ambapo alitawala kwa kuwagawanya na kuwazozanisha wapinzani wake na pia kuwatesa na kuwaua.
Na kupitia ubaguzi, mapendeleo na rushwa alijitajirisha kutokana na utajiri wa taifa hilo alilolibadili jina na likawa Zaire. Katika mji wa Gbadolite alikotoka, alijenga kasri kubwa la kifahari na uwanja wa ndege ambao ndege za kusafirisha bidhaa za anasa kama vile mvinyo ghali kutoka Ulaya zilitua na kupaa. Njia ya kutumiwa na ndege kupaa na kutua katika uwanja huo ilikuwa kubwa kiasi cha kuweza kutumiwa na ndege kubwa ya wakati huo Concorde, ambayo aliikodi mara kwa mara. Kumbuka ndege hii ya Concorde ilikuwa na uwezo wa kukatisha bahari ya Atlantiki ndani ya masaa 3, wakati ndege za sasa hivi zinakatisha bahari ya Atlantiki kwa masaa 7. Ama hakika ilikuwa ni kubwa. Lakini alipotimuliwa madarakani mnamo mwaka 1997, kila kitu kilisimama. Sasa ni mahame. Miundombinu nchini DRC Congo imo katika hali duni, si katika kasri la Mobutu na mji wake wa kuzaliwa pekee. Barabara zimo katika hali mbovu maeneo mengi. Katika taifa hili la ukubwa sawa na Ulaya ya Magharibi, ni vigumu sana kusafiri mbali. Njia kuu pekee ya kusafiri mbali nchini humo ni mto Kongo, lakini hata mito inayomwaga maji yake katika mto huo haitumiki kwa usafiri kama zamani au kama inavyotarajiwa. Huwezekana kusafiri kwenye mto huo kutoka Kinshasa hadi Kisangani, umbali wa takribani kilomita 1600, maili 990, na ndiyo njia kuu ya kuwasafirisha watu na bidhaa nchini humo. Huwa kuna msisimuko fulani ukiwa kwenye mto huo. Ni pahali ambapo watu hufanya kazi, kusafiri, kuishi na pia kufanya biashara. DRC Congo ina utajiri mwingi, misitu mikubwa iliyojaa miti na rutuba na madini tele chini ya ardhi. Ina dhahabu, almas, uranium, shaba nyekundu na kobati, kiungo muhimu kinachotumiwa katika kutengeneza betri za magari na simu. Mkoa wa Katanga kusini mashariki mwa nchi hiyo ndicho kitovu cha sekta uchimbaji wa madini nchini humo. Takribani 60% ya madini ya kobati duniani yanapatikana DRC Congo. Madini hayo yanatolewa kutoka kwenye mawe ya rangi ya kijani iliyochanganyika na bluu. Ni muhimu sana katika utengenezaji wa betri. Umuhimu wake umezidi hasa siku hizi ambapo magari ya kutumia umeme yameanza kutengenezwa. Zamani ilikuwa inapatikana kama bidhaa mojawapo wakati wa kufua shaba nyekundu, lakini hitaji lake limeongezeka na bei yake imepanda sana miaka ya karibuni. Inahitajika sana kiasi kwamba machimbo haramu madogo ya madini yanachipuka. Karibu kila pahali yanachipuka machimbo hayo. Wanawake na watoto ni miongoni mwa watu wanaofanyishwa kazi katika migodi hiyo chini ya mazingira hatari. Familia zenye uhusiano wa karibu na viongozi na wanajeshi na wababe wa kivita waligeuza Katanga kuwa uwanja wa kujitajirisha, kujipatia pesa nyingi haraka kupitia mikataba na rushwa. Ufisadi ni moja ya changamoto zinazotukabili, tabia mbovu ambayo tuliilisi tulipojipatia uhuru. Hatuwezi kusema kwamba tumeshinda, lakini bado tunajaribu kuzuia, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuwa nchi tajiri tukiwa na raia maskini. Harakati za kuchimba madini na kutoa utajiri ulio chini ya ardhi huwa zinaendelea kinyume na juhudi za kuhifadhi misitu ambao ni makao makuu ya sokwe wanaopatikana DRC Congo pekee duniani kote. Ni sokwe ya nyanda za chini za mashariki mwa Afrika. Hii ni historia fupi ya nchi ya Kongo na utajiri wake ambao unapatikana huko. Hii ni HMG Back to Africa Movement. Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga. Ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kufuadi meseji ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp. Kwa makala bora, makala zenye kusisimua, jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.